Heshima zote ni zako Bwana. Oh, hallelujah, we worship you, Lord. Hallelujah, we glorify your name. Hallelujah, there is none but you. Hallelujah, you remain King of Kings, Almighty Father. You remain God of our gods. You remain Lord of our lords. There is none but you, Almighty Father. Worthy of worship this evening, Father. Worthy of all praise this evening, Father. Worthy of all honor this evening, Father. Apart from you, Almighty Father. Thank you, Jesus, for who you are. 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 Thank you for who you are in our lives. Thank you for who you are in this ministry. Thank you for the far that you have brought us, Almighty Father. Asante, wiki nzima umetembea nasi Bwana, haujatuachilia Mungu ishie milele. Mkono wako wa kuume umenyoshwa kwa ajili yako wetu Bwana. Tunasema ni asante Mungu ishie milele. Tunakuinua jioni ya leo Bwana. Unazidi kudhihirika maishani mwetu Bwana. Unazidi kuenenda nasi Mungu ishie milele. Utawala wako unaonekana Mungu Baba. Utawala wako unaonekana jioni ya leo Bwana. Asante Mungu ishie milele. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Thank you for everything that you are doing in our lives, Father. Thank you for such an opportunity, Father, that today we gather in your presence, Father. It's a beautiful day, a day of worship, Almighty Father. We have remained in prayer, Father, but we join tonight together in one accord, Almighty Father, to seek your face, Almighty Father. I thank you, Father, for your servant who is going to speak to us, Almighty Father. Even as he leads us to pray, Almighty Father, we are convinced in our hearts, we believe in our hearts, Father, that you are here with us, Almighty Father, that your presence is here with us, Father, that you, O Lord, Father, you hear our prayers. And Father Almighty, you answer our prayers. So as we sit down, Father, and gather at your feet, Almighty Father, may you, Father, in the name of Jesus Christ, speak to our hearts, Almighty Father. We ready our hearts, Father. We ready our souls, Almighty Father, as you are going to speak to us, Father. Let your word, Father, let it not fall on soil that is not ready, Almighty Father. May your word fall in a soil that is ready, fertile, prepared for your word, Almighty Father, for the benefit of our lives and of your body, Almighty Father. So we thank you and we glorify your name. In the name of Jesus, we pray and even believe. Somebody say amen as you clap to the Lord. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ni wakati mwingine ambapo tunaenda kusikia neno la Mungu. Nataka munisaidie kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Musyoka anapotuelekeza katika maombi. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Nataka tusome Biblia alafu tutaenda kwa maombi. Mathayo 8. Mathayo 8:28. Mathayo 8:28 na 29. Biblia yangu inasema, naye alipofika ng'ambo, Katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Baba, asante kwa neno lako jioni ya leo. Asante maana una nguvu na mamlaka ya kuvunja na kuharibu, ya kung'oa na kupanda. Jioni ya leo tunakutukuza maana uko hapa. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 28, mstari wa mwisho, Biblia inasema hata mtu asiweze kupitia njia ile. Nataka kunena ya kwamba hii njia itapitika. Nasema hii njia itapitika.
Amen.
Nasema tena hii njia itapitika.
Amen.
Nisaidie. Nasema hii njia waliosema haiwezi kupitika, tunaenda kuipita.
Amen.
Sisikii sauti ya mtu.
Amen.
Nasema hii njia waliotangaza ya kwamba haitapitika, nasema itapitika.
Amen.
Nasema itapitika.
Amen.
Nasema jioni ya leo hii njia itapitika.
Amen.
Leo kuna njia Mungu anaenda kusababisha sianze kupitika. Maana kuna watu waliowekwa kule wanaitwa mapepo wakali, waliozuia njia kupitika. Inamaanisha wakati mji wa Gerasi, tauni ya mji wa Gerasi, city ya mji wa Gerasi, county government ya Gerasi Ati leo njia ya kwenda Nyali, map inaonyesha ni njia ya kwenda Nyali inaelekea Bombolulu, ipitie mpaka Mtwapa, uingie mpaka
Mshomoroni, ati haipitiki. Sio kwa ajili kuna maaskari, sio kwa ajili kuna Al-Shabaab, ati ni kwa ajili ya jamaa mbili zilizopangawa na mapepo zilikataa njia
kupitika. Jamaa mbili zikakataa, zikasema hiyo njia imeundwa lakini haitapitia watu.
Hii njia ya Wagerasi, hata kama imewekwa kabro, hata kama imewekwa lami, sisi tunatangaza haitapitia mtu yeyote. Na walipotangaza ikawa hivyo. Leo nilikuwa nawaza, leo Mungu aweke impact Roho wa Mungu na nguvu za Mungu katika hao watu. Tuko zaidi ya watu wawili. Leo Mungu impact power katika maisha ya kila mmoja, na Roho Mungu ashuke
katika kila mmoja. Tutakuwa na nguvu ngapi? Nguvu aina gani? Kama watu wawili wanaweza simamisha njia ya Wagerasi isipitwe, je, sisi tuko hapa? Roho wa Mungu ashuke naanze kufanya kazi. Tunaweza kusimamisha anga ngapi? Tunaweza kuzuia ulimwengu wa giza kiwango gani?
Lakini lazima uwe
umethibitika.
Ni watu walikuwa wamepangawa, walikuwa na mapepo, zilikuwa zinawatawala. Mji
ukawa huwezi kupitika kwa ajili ya watu wawili.
Mji ukawa hauwezi kupenetrate hiyo njia, unabadilishiwa njia, unaanza kwenda njia za panya route na njia ya lami iko.
Walokole, mtu ameokoka anaambiwa hii njia ina majini haipitiki. Unaona mteule aliokoka, nasikia huko hakupitiki, wacha twende. Anapitia huko, maana kule hakupitiki, anaenda pande hii, ati kila anaogopa si Al-Shabaab, kila anaogopa si ati kuna vitu, ati ni pepo. Pepo inaogopa. Watu wawili waliopangawa, ikawa njia ya Wagerasi haiwezi kupitika.
Jioni ya leo, chochote kimezuia njia yako, chochote kimezuia njia zetu, chochote kimezuia hauwezi kuendelea, njia zako zimefungwa kwa ajili ya jambo moja au lingine. Ninatangaza jioni ya leo, leo njia yako lazima ifunguliwe, njia zetu lazima zifunguliwe, maisha yetu lazima iachiwe, maana tuna mfalme wa wafalme, jina lake anaitwa Yesu. Siku moja Yesu akasikia, aliposikia kuna habari ya kwamba kuna barabara ambayo haipitiki, kuna barabara ya Wagerasi, akasikia hiyo barabara haiwezi kupitika, maana kuna jamaa wawili wanakaa katika makaburi, wamejawa na pepo, hawawezi kuruhusu watu wapitie hiyo njia, maana hao ndio watawala katika hiyo njia.
Yesu akaambia wanafunzi, twende tuvuke ng'ambo ile ingine. Leo tunavuka ng'ambo ile ingine. Leo tunavuka ng'ambo ile ingine. Leo tunavuka ng'ambo ile ingine. Na njia tunayopitia ni hiyo njia tu tunayopitia. Tunapitia hiyo njia walikataa, hiyo njia waliokataa ndiyo tunaitumia, maana mbingu imeidhinisha hiyo ndiyo njia ya kuelekea.
Amen.
Nasema hiyo njia lazima tupitie. Nasema hiyo njia lazima upitie. Nasema hiyo njia lazima upitie. Nasema hiyo njia lazima tupitie. Watajuaje umeokoka kama hiyo njia huwezi pitia? Watajuaje kwamba una Mungu kama hiyo njia huwezi pitia? Watajuaje umeokoka kama hiyo njia huwezi pitia? Lazima tupitie hiyo njia. Nasema lazima tupitie hiyo njia.
Amen.
Tingiza mtu mwambie hiyo njia lazima tupitie.
Amen.
Imani yako, imani yako, nasema imani yako, nasema imani yako ndiyo itafanya hiyo njia utapitia au utapitia. Imani yako ndiyo itafanya hiyo njia utapitia au hautapitia. Lakini nimekuja kukuhakikishia ya kwamba hiyo njia inapaswa kupitiwa, maana ilitengenezwa ipitiwe.
Amen.
Waliweka mipaka wakasema hata ukiendelea hautafikia hiyo njia, hata ukifanikiwa hauwezi fikia hiyo njia, hata ukiendelea namna gani hauwezi kupita hiyo kiwango. Nimekuja kukutangazia hiyo kiwango lazima tupite, hiyo kiwango lazima utapita. Utakuwa wa kwanza katika jamii kwenda katika kiwango ya juu, utakuwa wa kwanza katika hiyo familia wewe kuzaa juu, utakuwa wa kwanza katika familia kufanya mambo makubwa. Kama una imani sema amen.
Amen.
Tunachoka hii imani, hii imani lazima tuchoke kuwa na imani hapa, lazima tuchoke na imani hapa. Wapendwa, imani tunaojengwa mahali hapa lazima ni wakati wamefika wa kuifanyia kazi.
Mm.
Nasema imani tumeundiwa, hii mafundisho tunafunzwa kila siku ya kwamba imani zetu ziimarike. Imani yako utaijenga lini? Imani yako utaiumba lini? Imani yako utainua lini? Wakati wa kuinua imani kiwango kingine umefika. Wakati wa kuinua imani katika kiwango kingine umefika. Wakati wa kuinua imani katika kiwango kingine.
Amen.
Lazima tubadilishe our lifestyle.
Yesu akawaambia twende. Ati Yesu atishwe. Ati Yesu atishwe. Ati Yesu atishwe. Ati Yesu atishwe. Kuna barabara asipitiki. Ati Yesu anatembea juu ya maji. Barabara ni nini? Yesu anatembea juu ya maji, juu ya maji. Maji ina barabara. Ati Wangerasi Yesu hawezi pita. Namna gani sasa? Maji anatembea. Ati Wangerasi kumewekwa kabro, hakuwezi pitika.
Mm.
Akamwambia twendeni.
Nataka nione hao watu. Nataka kuona hao watu. Nataka kuona hizo pepo. Nataka kuona hiyo mbeo. Nataka kuwaona, nataka kuwaona. Ni wakati wa kuinua imani yetu na kusema liwalo liwalo, yeyote aliyetumwa kuangamiza maisha yako leo tunapatana.
Amen.
Tunaangalia mwenzako, nasema leo tunapatana. Hey.
Nakataa. Siwezi kaa hii hali. Hii hali hatuwezi kuishia. Hatuwezi kaa hali hii. Hii hali hatuwezi kaa. Kuna njia ya kwenda destiny yetu. Kuna njia imetengenezwa ya kwenda katika destiny yetu. Lakini kuna mapepo, lakini kuna waganga, lakini kuna simba wanga, lakini kuna watu wameweka matandiko, watu wanaotembea usiku na mikeka, wanazuia mipaka yetu, wanazuia njia zetu. Leo ni leo, nasema leo ni leo, lazima Wagerasi, lazima njia zetu zifunguke, lazima njia zetu zifunguke.
Hatuwezi.
Amen.
This is too much. It's too much. It's too much. It's too much.
How? Mwalike Yesu, mwalike Yesu katika maisha yako, mwalike Yesu, nenda na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea, mwambie Yesu leo tunaenda, leo tunaenda. Nataka tutembee wakati tunaingia katika maombi, nataka tutembee mpaka tufike nyumbani. Leo nataka kutembea mpaka bara. Nataka nichukue Yesu katika ulimwengu wa kiroho, nimpandishe. Wanapandisha watu katika mikeka, wanaenda Mbara, wanafanya mambo ukiwa Mombasa, wanatengeneza matandiko Mbara na wanarudi ukiwa hapa na hakuna kitu nafanya. Leo ninakaribisha Yesu. Tunafaa tufike ya UK. Leo tunaenda UK na Yesu. Leo tunaenda UK. Tunaenda tufike Vaine, tufike Kitui, tufike Vaine. Nikanyange katika mboma, nitakapokanyaga katika mboma ya Musyoka, nitakapokanyanga tutatembea, tutatembea na Yesu. Nimwambie barabara ndio hii iliyokataliwa, hali ni hii iliyonifanya niteseke, mambo ni haya yaliyofanya niteseke. Ondoa, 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 ng'oa kila mitego, ng'oa kila misingi, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Leo tunaenda, leo tunasafirisha Kristo katika bara.
Leo lazima. Leo lazima. Leo lazima tusafirishe. Tusafirishe pesa.
Leo Yesu lazima ufike bara, utafika bara leo. Leo tutavaa katika ulimwengu, tuende mpaka mashinani. Hizo barabara leo watakuja, leo tunawakujia, leo tunawakujia, tunawakujia na moto, tunawakujia na moto, tunawakujia katika jina la Yesu.
Amen.
Wamefanya ulie, wamefanya ukose, wamefanya uhangaike, wamefanya uhangaike, wamefanya uhangaike, wamefanya uhangaike. Uko huko unahangaika, uko huko unahangaika, kumbe wameandaa. Kuna mambo wanafanya huko Mbara, kuna mambo wanatengeneza, kuna makeka wameweka, kuna vinyango wameweka, kuna matandiko wameweka. Leo, leo, nasema leo, leo, nasema leo, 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 nasema leo, leo, leo lazima tuwasafirishe.
Amen.
Hiyo si imani ya watu wanataka kwenda. Nasema hiyo si imani ya watu wanataka kung'oka.
Nasema leo
Lazima twende.
Amen.
Leo. Kaenda Wonders. India.
Mfalme wa falme anakanyaga, anapita step, Anasema nikiingia lazima waelewe nimefika. Nikikanyaga watu wa mji watajua. Nikikanyaga mji mapepo itaelewa nimefika. Nikikanyaga mji wachawi watajua nimefika. Nikikanyaga mji hata majini yataelewa. Nikikanyaga ule mji watajua mfalme wa wafalme ameingia, na abishi hodi, abishi hodi, maana yeye ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Akiingia abishi hodi, abishi kabisa, kasema naingia, naingia Wagerasi.
Akaingia. Biblia inasema kwamba alipoingia Wagerasi, makaburi wakaelewa, makaburi wakaelewa, maroho zikaelewa, pepo zikajua amefika. Wakatokea wale jamaa kama kawaida yao, wakatokea, maana kuna watu wamefika, hawakujua ni Yesu. Walipofika katika lango, oh, kumbe ni Yesu. Walipofika katika lango, kumbe mfalme wa wafalme ndiye yeye anaingia. Wakasema, Biblia inasema kwa wakapiga kelele, wakapiga kelele. Leo lazima wapige kelele.
Amen.
Nasema leo lazima wapige kelele.
Amen.
Huko huko wapi? Huko wapi? Kitui wapi? Eh? Yes, tangaza vizuri. Yes, huko lazima leo. Leo wanganga hawezi safiri, hati sisi Wakristo hatusafiri. How? Wanafanya mambo ya kiroho iwe real. Sisi ni hapa hapa, hatunataka kupapasa. Leo tunataka tu experience mambo ya kiroho.
Amen.
Wakipeperuka na sisi twapeperuka. Wakitembea katika anga na sisi tutembee katika anga. Haleluya.
Amen.
Mambo ya kukaa hapa unaangalia mambati, unaangalia. Leo tunapeperuka mpaka huko. Kuna mtu ajui kwa kunaitwaje? Eh? Unajua? Oh. Leo tunapeperuka. Mwambie mwenzako leo tunaenda.
Leo tunaenda.
Leo tumekatiwa free ticket. Air ticket. Nasema leo ni air ticket.
Amen.
Mwambie mwenzako air ticket.
Free, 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 free. Ati mbona unaongea kama unashaka? Mwambie kanisa, hii kanisa tuko zaidi ya watu wawili. Why are you worried? Leo tunapaa juu. Mama, leo tunapaa. Ati yani na tuko comfort. Very comfort. Exercise ya kufaa. Mtu anayetaka kwenda bara, mtu anayetaka kwenda mahali huwa anatisi. Ukisikia unaenda mahali kuna sherehe, mahali unajua unaenda kwa ushindi, huo nguvu unanguza hapa, unasikia au utulii. Leo tunataka watu ambao watulii.
Leo nataka unakamata
anga, unakamata anga alafu unapaa katika anga, unasema ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio. Kama Filipo anaweza paa juu na akaenda, tunafaa.
Amen.
Tusomee mstari wa 29.
Na alipofika ng'ambo,
Soma 28 kwanza mwisho.
Na alipofika ng'ambo katika nchi ya Gerasa, watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Watu wawili wenye pepo akakutana nao. Watu wawili, ngoja, watu wawili. Mimi kile kitu Imenishangaza ni two people walisababisha anga ya Wagerasi isifanye kitu. Watu wawili. Hapa tuko zaidi ya 10. Si Mungu aimpact nguvu. Si Mungu impact watu nguvu. Hii munji, hii timu tu, hii timu peke yake, si Mungu aweke nguvu. Hii timu iko hapa tu. Itingize hii munji. Itingize hii munji. Kama watu wawili wa Gerasi wanaweza kuhakikisha kwamba inakiliwa katika Biblia, kwa nini Mungu asiimpact maisha yetu? Hii timu tu iko hapa. Hii timu, hata si kanisa yote, hii timu iko hapa.
Amen.
Iwekwe, itiwe nguvu.
Amen.
Tuone kama hii mji haitakuwa upside down.
Amen.
Hii mji peke yake. Hii timu tu ina uwezo wa kupandisha mji upside down. Watu wawili wamefanya mji utetemeke, mji njia iongopwe, watu wawili. Roho zikawaingia watu wawili, pepo.
Wanatoka makaburini wakali mno,
Wakali mno,
hata mtu asiweze kupita njia ile.
hata mtu asiwezi
Kupitia hiyo njia. Mtu asiweze yeyote kupitia hiyo njia. Hakuna mtu alithubutu kupitia hiyo njia kwa ajili ya two people. Tunaweza kufanya hii mji huo ukipita hivi watu wanajua ni nani amepita. Tunaweza.
Amen.
Nasema tunaweza.
Amen.
Nasema tunaweza.
Amen.
Nasema tunaweza.
Amen.
Nasema tunaweza.
Amen.
Maisha ya kujidharau, ondoa maisha ya kujidharau.
Usijidharau. Hakuna mtu alikuumbia kitu. Ulipoamka hakuna mtu alicollide na Mungu akasema fulani aamke. Mungu ndiye anajua hatima zetu. 29.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema,
Tazama walipomwona Yesu wakapiga kelele
Wakasema
tuna nini nawe,
tuna nini nao mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu?
leo tunapaa juu, tunaenda. Nimejiona nikiwa huko. Zile njia naziona hizo. Hizo njia hizo, hizo miteremko hizo. Leo tuko naye. Niko naye.
Leo niko naye. Leo nashuka na Yesu. Roho Mtakatifu akiwa shahidi. Kila matandiko waliotandika, kila madhabahu walioziweka, wakazunguka maisha yangu, wakanenea maisha yangu, nisiendelee, nisifaulu, nisifanikiwe, njia zangu ziwe tupu.
Leo niko nao. Nasema leo tuko nao.
Amen.
Nasema leo tuko nao.
Amen.
Nasema leo tuko nao.
Amen.
Leo malizia.
Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu.
Yeye.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Mstari wa 30.
Anauliza, wanauliza, kuna swali wanauliza, je,
Je, mmekuja kututesa kabla ya nini? Kabla ya nini?
kuna watu waongee
Kabla ya nini? Leo tunawashambulia. Hawakujua kama wanaweza kufika bara, hawatajua kama
Mula wetu leo, kabla hawajamaliza mula wao tunawaondoa,
Nasema leo tunawaondoa, hawatamaliza walivyoanzisha. Lilichoanzishwa lazima kifike mwisho. Walianzisha, lakini tunawakomesha.
Tunafikisha mwisho. Maana walianzisha mambo mabaya, walitaka kutuangamiza, walitaka maisha yetu isambaratike, walitaka turudi na kilio, walisema watarudi na kilio.
Tunakuja, tunakuja, sema tunakuja, sema tunakuja, tunakuja, tunakuja. Haya, haya, funga belt, funga belt, funga belt, vaa nini, paa chepeo, paa chepeo ya wokovu, weka ngao yako imara, maana tunaenda vitani na Kristo yu pamoja nasi.
Apakadalabagaba.
Likatusakikabagadaba rapakatabababababa shalabababababa rakekatates shelebakadaba shelebakatataraba rapakatosalala sheleketebadadadada shalabadadadadadada. Oh, sheabaya. Tunakuja, tunakuja. Ninakuandaa, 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 ninakuandaa. Pa, pa, pa viatu, pa viatu za vita, pa viatu za vita. Weka element, vaa, chukua guruneti, chukua guruneti, chukua AK-47, chukua silaha, chukua silaha, chukua silaha, rabagaraba, shalabababababababa, shelebabababababa, lakatakadabababa, labakadadadadadada. Hawakujua kwamba unaweza fika, hawakujua ya kwamba una uwezo wa kufika, hawakujua ya kwamba kuna uwezo wa kufika. Leo tunawashambulia, leo tunaenda kuwashambulia, leo tunaenda kuwashambulia, leo tunawashambulia, leo tunaenda kuwashambulia, leo tunawafikia, leo tunaenda, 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 tunatoka, tunatoka, la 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 la, tunatoka kuelekea huko. Makatola bagaraba zelebekete lakatola labagara yapalakadana labagadaos nelebekele. Watu wengine waliitwa majina, watu wengine waliitwa majina ya nyanya zao, wengine waliitwa majina ya babu zao. Babu zao walitoa makafana, babu zao walikuwa ni watu wa misitu, babu zao ndio walikuwa waganga, babu zao, nyanya zao ndio walikuwa wanaamua, ndio walikuwa wanaleta mvua wakati kuna kauka, walikuwa wanaleta mvua wakati mambo haiendi, ndio walikuwa wanaitwa waje watangazie mambo. Na wewe ukamataka, umekamata hiyo roho, ukaitwa roho za kwenu, ukabandikwa hiyo roho. Ukikaa Mombasa, mizimu inakuita bara. Ukikaa mji wa tauni, mizimu inakuvuta bara. Maana matandiko yalifanywa, ukaambiwa ya kwamba utaweza, ukaambiwa wewe ndio mizimu, ukaambiwa wewe ndio mizimu, wewe ndio mizimu. Unapokaa katika hii mji, Mungu unakukataa kwa ajili ya mizimu, Mungu unakukataa kwa ajili ya matandiko, Mungu unakukataa kwa ajili ya mambo yalinenwa. Kuna mambo yalinenwa na nyanya yako, kuna mambo yalinenwa na baba yako, kuna mambo yalinenwa na babu yako, wakanenea mambo, wakamwaga damu, wakamwaga maji, wakaweka karobo, wakaweka msaa, wakaweka nyatiti, wakatangaza ya kwamba wewe jina lako utabaki katika hii kijiji, hautaendelea.
Sebakadolabaka. Napokumbuka nyanya yangu mzaa mamangu alikuwa ndiye alikuwa anaitwa, ndiye alikuwa anaitwa wakati hakuna mvua, yeye ndiye alikuwa anaitwa anene na anga na mvua ikuje. Huyo nyanya hakuwa rahisi. Huyo nyanya aliogopwa, alikuwa wakati hakuna mvua anaitwa na mvua inaitwa, wanacheza kilume, wanacheza kilume. Baada ya kutoa kafara anatoka anatangaza na mvua inanyesha. Haikuwa ni mvua kutoka mbinguni, ni uchawi na ushirikina ulikuwa unafanya mambo na hayo mavitu, na hayo vitu inaweza kuwa bado inanena, maana kuna vitu walinena, kuna vitu walitangaza, kuna mambo walinena ya kwamba uzao wa watoto wetu, uzao wa watoto wangu ndio watakaorithi hii mambo, uzao wa watoto wangu ndio watakaorithi hii mambo. Na kumbe sisi tulikataa na tukaja mji, lakini hatujakuwa surrounded, hatujajikava na damu ya Yesu, hatujajikava na utukufu wa Mungu. Ndio maana tunateseka, ndio maana wengi tunateseka, maana kuna vitu vinanena, kuna madhabahu zinanena, kuna madhabahu zinanena mara, kuna madhabahu zinaongea mara, madhabahu zinakuvuta, madhabahu zinakuregesha mara. Uko tauni, madhabahu zinakuita mara, uko tauni, madhabahu zinakuvuta mara. Leo tunaenda huko, leo tunaenda huko, leo tunaenda huko, leo tunaenda huko, leo tunaenda huko. Kila matandiko, kila matandiko yaliyofanywa, yaliyotekelezwa, yaliyotekelezwa miaka 100, miaka 80, miaka 60, miaka 50, wakati nilikuwa sijazaliwa, wakati nilikuwa sijazaliwa, lakini wakanena ya kwamba watoto wa watoto wao ndio watakaorithi, ndio watakuwa vinyago, ndio watakuwa vinyago, ndio watakuwa madhabahu. Leo tunakanusha, leo tunakataa, tunakataa hayo matandiko yaliyonena kinyume na sisi, tunayaendea, tunayaendea, tunayaendea katika jina la Yesu. Ninashika upanga, upanga wa Gideoni, upanga wa Mungu, upanga wa Gideoni, upanga wa Mungu, upanga wa Gideoni, upanga wa Gideoni. Alipoelewa ya kwamba baba yake ametengeneza madhabahu, babu yake alitengeneza madhabahu, Mungu akamtia nguvu, akamwambia usiku, akamwambia usiku, Gideoni, ninakuamrisha, nataka uondoke, nataka uondoke usiku wakati wamelala, usiku wakati wamelala, tembea, tembea huko, tembea huko, ukakanyange, ukabomoe madhabahu, ukaharibu hizo vinyago, ukabomoe hizo vinyago, ukabomoe hizo vinyago, bomoa, bomoa hizo vinyago, ndio zinakufanya uingie katika pango. Hizo madhabahu sio zinatufanya tuko katika pango, hizo madhabahu ndio zinatufanya tuishi katika pango. Hizo madhabahu ndio zinatufanya tuteseke mjini, tuteseke mjini, tuteseke mjini, tusifaulu mjini, tusiendelee mjini, tusiendelee mjini. Leo simba wa kabila la Yuda, leo simba wa kabila la Yuda, Yesu anakuja, Yesu anaingia vijijini leo, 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 leo anaingia vijijini leo, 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 leo Yesu anafaa, anaenda Kitui, anaenda Voi, anaenda Kajiado, anaenda Kisumu, anaenda Meru, anaenda Voi, anaenda Taveta, anaenda mahali popote, anaenda, anaenda, anatembea Malindi, anatembea Watamu, anatembea Mtwapa, anatembea Miritini, anatembea Mikindani, anatembea Changamwe, Katika jina la Yesu, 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 tunaangusha kila makombora, tunaangusha kila makombora, tunaangusha kila maguruneti, tunaangusha kila maguruneti waliotuhangaisha, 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 wakapiga kelele, wakapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, tunawachoma, tunawachoma na moto, tunawachoma na moto, tunawachoma na moto, tunawachoma na moto, katika jina la Yesu, tunawahangaisha, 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 hawatawahi, hawatawahi, hawatawahi tena. Tunawapiga na upofu, tunawapiga na upofu, tunawapiga na upofu. Njia zao zinasambaratike, njia zao zisambaratike, njia zao zisambaratike. Alababalababa, akatadadada, arapatadadada, shalabalabababa, arababababa, arababababa. Moto, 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 tunaita moto, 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 ukateketeze, moto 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 ukateketeze. Teketea, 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 teketea. Enyi madhabahu, enyi madhabahu, enyi madhabahu, madhabahu ya waganga, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya wachawi, teketea, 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 teketea. Tunachoma, tunachoma hiyo madhabahu, hiyo madhabahu tunayafanya jivu, tunayafanya jivu, tunayafanya jivu. Arabababa, arapatadadadadada, arababababa, rakatadadadadada, rapatadadadadada, arapatadadadada, arababababa, akatadadadada, akatadadadada, shalabadadadada, arapatadadada, aradadadada. Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Apakadadadada, akadadadadada, apakadadadada. Hakuna uganga, hakuna uganga, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uganga wala uchawi. Utaendelea tena, utafanya kazi, utafanya kazi, utafanya kazi, utafanya kazi, utafanya kazi. Tunafikisha madhabahu zao mwisho, tunafikisha leo, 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 leo tunafikisha madhabahu yao kutofanya kazi, madhabahu zao kutofanya kazi. Siku ya leo madhabahu zao hazitafanya kazi, hazitafanya kazi tena, hazitafanya kazi tena, hazitafanya kazi tena. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inanena, damu ya Yesu inanena.